Wadhkur fil kitabi, na mtaje katika kitabu hiki Ibrahim. Mtaje Ibrahim katika kitabu hiki. Innahu, hakika yeye Ibrahim, kana, alikuwa siddiqan nabiyya, msadikishaji nabii. Aya hizi za suratu Maryam zinawataja baadhi ya manabii pamoja na vyeo vyao. Kwa hivyo utaona wengine anapewa rasula nabia, wengine nabia, wengine siddiqan nabia, Inakuwa kama vile nyota zile na alama za kijeshi kwamba huyu ni lines koplo, huyu ni koplo, huyu ni sergeant, huyu ni major, huyu ni brigadier, Huyu ni general, huyu ni field marshal, vyeo. Kwa hivyo na humu mna vyeo vya manabii. Wale manabii wote ni manabii wa Mwenyezi Mungu, mitume, lakini wana vyeo tofauti, kama anapotuambia tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Hao ni mitume, lakini tumewapa ubora baadhi yao juu ya wengine. Kwa pamoja na kwamba wote wamo ndani ya orodha ya manabii, lakini wana tofauti za daraja na vyeo, na humu unaviona vinajitokeza sasa. Sasa anasema wadhkur fil kitabi, na mtaje katika kitabu hichi cha Qur'ani Ibrahim, umtaje naye ni nabii. Innahu, hakika yeye, kana, alikuwa siddiqan nabiyya, msadikishaji nabii. Kwa hivyo kwenye nabii maelezo ya wanazuoni hayajawa na shida na yanafahamika kwa watu wengi. Nabii ni binadamu aliyepelekewa wahi na Mwenyezi Mungu na akapewa maagizo ya kufuata. Si lazima awe na umma wa kuuongoza. Inawezekana ni yeye na ukoo mdogo, familia ndogo, au kurekebisha jambo. Lakini Rasul amepelekewa wahi na Mwenyezi Mungu na akapewa maagizo ya kufuata na umma wa kuuongoza. Kwa hivyo ile Rasul anakuwa na ziada ya umma wa kuuongoza. Nabii anaweza asiwe na umma wa kuuongoza. Na ndio maana wakasema kullu rasulin nabii walaysa kullu nabiyin rasul. Kila rasul lazima awe nabii kwanza ndo alafu atapata cheo cha rasul. Lakini si kila rasul lazima awe nabii kwanza alafu ndo apate cheo cha rasul. Lakini si kila nabii anaweza kupata cheo cha rasul. Kwa hivyo manabii wanakuwa wengi, marasul wanakuwa kidogo. Kwa sababu rasul ndio ambaye amepewa umma wa kuongoza. Nabii hajapewa umma wa kuongoza. Au anaweza kupewa ndo atakuwa rasul. Kama hakupewa anabaki kuwa nabii wa kawaida. Sasa Mwenyezi Mungu anasema innahu kana siddiqan nabiyya. Hii nabii halina tafsiri. Siddiqi ni nani? Siddiqi ni mtu aliyesadikisha. Yaani alikubali jambo limekuja kwa njia ya wahi bila yeye kulitafutia hoja, kaliamini kwa sababu zile njia zilizoleta ule wahi kwake zilikuwa ni za kuaminika. Kwa hiyo anakuwa siddiqi. Ndio maana Abu Bakar radhiallahu anhu ameitwa siddiqi kwa sababu alipoambiwa tu Mtume sallallahu alayhi wasallam hivi na hivi akasema nimekubali. Kwa sababu kashamuona zile tabia zake na mwendo wake na mambo yake, kwa hivyo hawezi kusema jambo kama hilo kwa kuzua. Kwa hivyo akaambiwa wewe unamsadiki tu. Tena asili ya lile jina siddiqi wala hakupewa na Waislamu, alipewa na makafiri. Hilo kazi yake kumsadiki tu Muhammad, kila kitu linamsadiki tu. Kama ilikuwa ni inda hivi, kama wanamfanyia stizai. Lakini Waislamu wakasema tunataka hilo hilo. Wakamwita hivyo siddiqi. Na likawa sasa badala ya ila likageuka kuwa ni nini? Sifa. Umeona? Bibi Maryam naye kaitwa siddiqa. Kwa sababu wa ummuhu siddiqatun kana yaakulani ta'ama, na mama yake ni siddiqa na walikuwa wakila vyakula, si miungu wao. Nini siddiqa? Kwa sababu Maryam aliambiwa utabeba mimba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na utazaa mtoto, akakubali wahi tu. Kwa hivyo kasadikisha ule nini? Ule wahi. Kwa hivyo siddiqi anakuwa anayekubali, anayesadikisha jambo ambalo kashaliamini bila kutafuta hoja nyingine yote. Tumefahamiana vizuri hapo? Sasa Ibrahim alipata vyeo vyote viwili, kapata siddiqa na kapata nini? Nabii. Unabii bila shaka iko wazi, lakini siddiqi ni pale alipoambiwa utapata mtoto.
Pamoja na uzee wako, naye akakubali. Kwa hivyo amesadiki kile alichoambiwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo akawa ni siddiqan nabia. Na ndoto zilipomjia, fanya hivi fanya hivi, akazisadiki zile ndoto akaenda kutekeleza. Kwa hivyo siddiqan nabia. Hichi cheo cha usidiki anaweza kukipata ambaye si nabii, kama Bibi Maryam siddiqa, Abubakar siddiqi, si manabii. Lakini na nabii naye anaweza kupata vyovyote vile, akapata unabii na usidiki. Nadhani tumefahamiana. Hizi ni renki kama renki za kijeshi. Innahu kana siddiqan nabii. Sasa anatoa habari za Ibrahim, anatudokolea kidogo hapa. Idh qala li abihi, ikumbukwe aliposema kumwambia baba yake, ya abati, ewe babangu. Sasa wanazuoni wengine wanasema huyu si babake mzazi, ni babake mdogo aliyemlea. Wengine wanasema babake mzazi. Haina haja ya kuvutana kote huko. Mwenyezi Mungu hakusema babake mdogo wala babake nani. Isema tu ya abati, ewe babangu. Idh qala li abihi, alimwambia babake. Mambo ya kwenda mno katika kutafuta ilikuwa babake halisi, babake mdogo, kama vile kuwa mnaona ilikuwa una umuhimu sana wa kufahamu, hakuna umuhimu. Ungekuwa umuhimu uko huo, Mwenyezi Mungu angeufafanua kwamba huyo alikuwa ni babake mdogo au nini. Idh qala li abihi, alipomwambia babake, ya abati, ewe babangu. Na hii ya abati inakuwa mara nyingi ni wakati wa kumhurumia mtu. Baada ya kumwambia ya abi, unamwambia ya abati, katika hali kama vile ya kumsikitikia babangu we, kama unambembeleza hivi. Tofauti na ya abi, ewe babangu. Ya abati kama vile ya bunayya, vile vile ni ya kubembeleza, sio yabni, ya bunayya. Basi na ya abati hii ni kubembeleza. Basi anambembeleza babake, ya abati, babangu we, lima taabudu ma la yasma'u, kwa nini unaabudu kisichosikia, wala yubsiru, wala kuona? Unaabudu sanamu halisikii wala halioni. Na hapa Ibrahim anatoa ishara kwamba Mwenyezi Mungu anasikia na kuona. Anayepasa kuabudiwa lazima asikie na lazima aone, kwa sababu kusikia na kuona ndio nyenzo kuu za kupata maarifa au kuwa na maarifa. Sasa ikiwa hasikii wala haoni huyu, maarifa hana, nyenzo kuu za kupata maarifa hana. Tena vipi atakuwa bora wa kutukuzwa kiasi hicho? Kwa hivyo anahoji lima, kwa nini? Na kwa mkato lima, kwani. Hakusema limadha, akasema lima, ambao ni lugha ya mkato, manake kwani, Lima, kwani. Taabudu ma la yasma'u, unaabudu kisichosikia. Tena akasema ma, hakusema man, hakukipa uhai kile kinachoabudiwa. Kisema hakina uhai wowote kwanza, alafu hakisikii. Wala yubsiru, wala hakioni. Isitoshe, wala yughni anka shay'a, wala hakikusaidii wewe chochote, hakina msaada kwako wa jambo lolote. Yaani ukipata tatizo, ukipata shida, hakiwezi kukusaidia. Hata ukiwa na mzigo mzito, kukusaidia kubeba, hakina uwezo. Hata ukifanikiwa, basi angalau kukupa moyo, kukushangilia, kupiga makofi. Kwa hivyo kina msaada gani kwako? Na kwa hivyo anaonesha kwamba Mwenyezi Mungu wa kweli ni yule ambaye anaweza kukusaidia ukiwa na matatizo, ukiwa na nini. Kwa hivyo hizi zote anakosa huyo unayemwabudu au hicho unachokiabudu. Na kwa hivyo kwa nini sasa unakiabudu kitu hicho? Alafu anaendelea kumbembeleza tena, ya abati, babangu we, inni qad jaani min alilmi, hakika mimi imenijia katika elimu ma lam yatika, ambayo haijakufika wewe. Mimi nimepata maarifa ambayo wewe huna. Mimi imenijia elimu ambayo wewe haijakufika elimu hiyo. Hakumwambia we mjinga, hakumwambia we hukusoma, hakumwambia huna elimu. Sasa mimi kuna elimu nimeipata ambayo kwako bado haijafika, nataka nikufikishie. Hiyo ndo diplomasia ya kuzungumza na mkubwa. Usende ukamfuata babako akamwambia wewe baba mjinga wewe. Hata kama ni mjinga kweli, nitafuta lugha kidogo mpaka labda iwe tena tumefikishana pabaya pagumu, anakuwa mkorofi sana, na wewe utasameheka ukitumia maneno makali kidogo, utasameheka. Sio kwamba ni lazima utumie maneno makali, bado unatakiwa uzimue nini Uzimue maneno. Inni qad jaani min alilmi, hakika mimi imenijia elimu, ma lam yatika, ambayo haijakufika. Kwa hivyo niache nikufikishie ile ambayo wewe haijakufika. Hakumwambia mmelijua jambo usilolijua. Kisema tu imenijia elimu ambayo wewe haijakufika, kuonesha kuwa hii elimu inaweza kumfika huyu, huyu simfike. Hata mwalimu wako unaweza kupata elimu wewe ya jambo fulani ikawa mwalimu wako haijamfika. Kama mwalimu, kuna mambo nimeyajua wewe nafikiri bado hayajafika kwako, ngoja nikwambie. Lugha kidogo nyepesi, unazimua zimua, Lakini moja katika makosa makubwa yaliyojitokeza kwenye harakati zetu sisi za kidini na za kisiasa katika jamii ni kwamba wanaokuja na jambo jipya kwenda kuzungumza na wale wa zamani hawachagui maneno, wanakwenda na maneno ya kutupa tupa mara nyingi. Hao mashehe wa zamani wajinga hao, vitabu vya maganda mekundu, Imezubaa kazi yake kusoma maulidi, tunakukata viuno, kula ubwabwa tu, hao mashehe ubwabwa tu, Sasa zile lugha zile sizo katika kazi ya dawa hazitaki. Hapa huyu anazungumza na mtu anayeshirikisha Mwenyezi Mungu, anaabudu vitu vingine, kafiri kabisa, lakini bado anazungumza lugha ya kubembeleza. Sisi kila kitu jeuri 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 jeuri. Mimi siku moja nilikwenda kuzungumza na shekhe mmoja eneo fulani, sipendi kumtaja, ana umaarufu fulani, lakini naye ni mkaidi kweli kweli. Lakini nilipokwenda kuzungumza naye akaniambia, kama ingekuwa vijana wenzako wote wanakuja kama ulipokuja wewe, mimi mambo ungekuwa nishakubaliana na nyie siku nyingi sana. Lakini mimi sitaki kwa sababu ya hiyo jeuri yenu. Najua kuna maeneo mna hoja lakini mna jeuri, na mimi sitaki, nafanya kifanya jeuri na mimi nafanya jeuri. Nikamwambia basi usiwatizame wale, fanya kama zile sura zao zishafutika, itizame hii yangu hapa sasa hivi. Akasema basi, kabadilisha baadhi ya mambo, si yote lakini baadhi ya mambo kabadilisha, kakubali. Alikuwa mtu wa manazili Kamari utaridi shamsi zuhra mushtara na nini Haya kidogo mzee, japo kwa mlisoma tawala nini, hebu yaweke pembeni, endelea na haya tu, usichanganye, fungisha ndoa, fanya, lakini hii iweke pembeni, ina athari zake na nini. Yeye mtu wa kawakibu sayara Abu Ma'shar al-Falaki na nini Lakini sasa namna ya kumwingia, umwingie kwa namna zake, umfahamishe vizuri na hivi na hivi, usende kama wewe ndio unajua zaidi kuliko yeye na nini, yeye hajui lolote, mjinga, hatokubali, kiburi tu. Akhadhathu al-izzatu bil-ithmi, utukufu utamchukua kwa dhambi, kwa sababu anaona anavunjiwa heshima. Ukibadilisha uslubu ukaja na mtindo sasa, sisi tukiyasema haya tunaambua mashehe woga, yule moga yule CCM yule, ndio maneno mengi yanayosemwa. Kumbe ni nini bwana? Sisi tunazungumzia mbinu za kufikisha ujumbe. Lazima ubadilishe mbinu, mtizame unamwendea nani. Kama unamwendea mtu kafiri au mtu sugu, sawa. Unamwendea mtu kachanganya khalatu wa amalan salihan wa akhara sayyi'a, wamechanganya vingine vizuri vingine vibaya, namna yake tofauti. Lakini huyu hapa ni kafiri wa kuabudia sanamu, na kwa sababu ni baba wa yule anayekwenda kumwambia, basi katengeneza lugha nzuri, hata kama ni heshima tu. Ana utawala, ana nini, ana uongozi, utakwenda taratibu.